Naam community. Tuje katika voice note ya pili ambayo sasa nitaangazia hotuba ya Chengdiao Fan. Unaweza ukajiuliza dashboard sasa, kama nilivyosema, kwa nini nianze na hotuba ya Chengdiao Fan? Kwa sababu ile hotuba ndio iliyozaa dashboard hizi zetu mbili. Sawa? Lakini sitoitafsiri hotuba yote isipokuwa nitagusia vile vitu muhimu, vile vitu vipengele baadhi tu alivyovizungumza yeye. Sawa? Katika ile hotuba kama nilivyowatumia, Chengdiao alizungumza vitu ambavyo katika vitu vya kama 10 hivi. Vitu vikubwa ni viwili au vitatu, lakini amevigawanya katika sehemu 10. Alizungumzia masuala ya blockchain, kazungumzia masuala ya AI, kazungumzia masuala ya DeFi, decentralized finance, na akazungumzia masuala ya crypto. Kwa hivi vitu vinne akavicategorize, changamoto zake, nini cha kufanya, changamoto za DeFi, nini cha kufanya, changamoto za blockchain, nini cha kufanya, AI, nini cha kufanya, mradi wa Pi una malengo gani? Sasa leo nitazungumza, hotuba ni ndefu kama nyie mlivyosikiliza, almost 16 minutes, lakini mimi nitaizungumza katika vile vitu ambavyo naona ni sensitive katika mradi wetu wa sasa hivi uliko. Alizungumza masuala ya crypto and AI, mustakabali wa crypto na AI. Alisema to talk about the crypto's future. Akasema ili kuzungumzia mustakabali wa crypto wa baadaye, we have to talk about the future of the world. Ni lazima tuzungumzie mustakabali wa dunia. Hapa akiwa anamaanisha tunapozungumzia masuala ya crypto and AI, au tunapozungumzia masuala ya crypto future, crypto ya baadaye, yani crypto ya baadaye, sarafu za baadaye, basi hapo lazima tuzungumzie mustakabali wa pia dunia ya baadaye ipoje, dunia ya baadaye itakuwaje? Sasa ili kuokoa voice note kuwa ndefu, ngoja nisome ile maelezo kwa Kiswahili moja kwa moja. Anasema hivi: ili kuzungumzia mustakabali wa crypto, lazima tuzungumzie mustakabali wa dunia. Na kutokana na maendeleo ya AI, ni vigumu kupinga kuwa mustakabali wetu hautakuwa unaendeshwa na AI. Ni vigumu kupinga kwamba mustakabali wetu sisi binadamu utakuwa unaendeshwa na AI. Yaani wewe maisha yako ya baadaye, mfumo wako wa kula, kuvaa, mfumo wako wa kuishi, mfumo wako wa afya, mfumo wako wa huduma zote utakazozihitaji, Dr. Chengdiao anasema ni vigumu kupinga mfumo huo utakuwa unaendeshwa AI. Lakini huku maendeleo haya ya AI yakileta habari za kusisimua, pia yanazalisha hofu katika jamii yetu kwamba licha sasa tunaanza kusisimka kwamba kumbe mustakabali wetu umejengwa na AI, utakuwa unajengwa na artificial intelligence. Ni habari nzuri, ni habari za kusisimua, lakini bado mfumo huu unaanza kuleta hofu ndani mwa watu.
Hofu gani sasa anazungumzia? Anasema hofu hiyo si tu katika Web3 bali pia kwa ujumla. Mfano, akaanza kusema mfano ni nafasi ya kazi za binadamu. Mfano sawa, mfano wa nafasi ya kazi za binadamu, human labor. AI ni nzuri sana katika kuzalisha kwa wingi. Hapa akimaanisha, akatoa mfano, hofu inaanza kutanda hivi. Mfano katika nafasi za kazi, yani human labor, ndio zilikuwa zikizalisha kwa sasa hivi kazi nyingi, material mengi yanazalishwa na binadamu. Lakini tunapozungumzia mustakabali wa dunia, mustakabali wako wewe ambao utakuwa umejengwa katika AI, basi pia tutazungumzia mustakabali wa human labor, hautakuwepo. Hatutomtegemea binadamu katika uzalishaji wa pesa, uzalishaji wa faida, uzalishaji wa material. Itakuwa mzalishaji mkuu ni AI. Akiwa anamaanisha kwamba kazi za binadamu zinaenda kupungua au kupotea au kufutika. Kazi zile zitaenda kushikiliwa na AI. Na hapa AI akiwazungumzia roboti moja kwa moja kwa 99% akizungumzia robots. Akaendelea kusema kwamba AI ni nzuri sana katika kuzalisha kwa wingi. Hivyo kazi za binadamu zinapungua umuhimu katika mchakato wa uzalishaji. Amesema kwamba human labor becomes less relevant in the production process. Human labor becomes less relevant in the production process, kwamba kazi za binadamu zinapungua umuhimu katika mchakato wa uzalishaji. Umuhimu wa binadamu katika kuzalisha unapungua kadiri siku zinavyozidi kwenda, tunapokaribia future of crypto. Let's talk about that. Hebu tuzungumze kuhusu hilo la future crypto, ambao future crypto hapa tunaenda kuizungumzia, anaizungumzia mainnet sasa, kwamba mainnet itakapotokea, mainnet itakapozinduliwa, huu mradi uwe tayari unaishi katika future yako wewe. Ndicho anachozungumza. Kwa mimi nimekuletea ile hotuba uisikilize ili upime uelewa wako na upime na uelewa wangu. Umesikiliza, umeelewa nini na ninachokutafsiria wewe umekielewa nini? Kwamba akionyesha umuhimu wa artificial intelligence katika maisha yako wewe ya baadaye na maisha ya ujumla wa dunia kiujumla. Akaendelea kusema ya kwamba hata hivyo, kwa karne nyingi tangu viwanda kuanzishwa, kazi za binadamu zimetumika kama kipimo cha kugawa utajiri kwa watu wengi katika jamii. Akisema kwamba and yet human labor has been used as a metric to distribute societal wealth to the majority of the people in society for the countries ever since anasema ever since industrialization, kwamba hata hivyo miaka mingi sana, ni karne nyingi sana tangia mapinduzi ya uzalishaji wa viwanda ulivyoanza karne zilizopita, basi nguvu kazi ya binadamu ndiyo ilitumika kugawa nini? Kugawa utajiri katika jamii, akiwa anamaanisha kwamba binadamu ndio waliotumika kufanya kazi, binadamu ndio waliotumika kutumia akili zao, kutumia mindset zao, brain zao, kucreate vitu ambavyo vitagawa utajiri katika community, kuunda viwanda, kuunda makampuni, kuunda mataasisi, wakaajiri wasomi, wakaajiri madokta, ma PhD, wakaajiri sijui magraduator, wakaajiri ma certificator, wakaajiri sijui nani ambao wapo katika ni magraduator katika nyanja mbalimbali. Huyu amegraduate katika civil engineering, huyu katika nini, amegraduate katika science, huyu amegraduate sijui katika nini, Bachelor of Administration sijui education, huyu amegraduate sijui katika nini. Kwa wale magraduate katika categories tofauti tofauti wanaajiriwa katika sekta mbalimbali. Huyu masuala ya financial, huyu sijui amesoma masuala ya udaktari, huyu sijui daktari mifugo, huyu sijui ni daktari wa mimea, huyu sijui masuala ya forester, huyu ni forester ambaye amesomea masuala ya forest. Kwa hiyo wameajiriwa hawa kuzalisha nini? Kugawa utajiri katika watu. Watu wakaunda viwanda vya kutengeneza bidhaa mbalimbali, kutengeneza vibiriti, kutengeneza majiko, kutengeneza magari, kutengeneza meli, viwanda, kutengeneza sijui vitu vya nyumbani, furnitures mbalimbali, kwa kutumia binadamu, kwa akili ya binadamu ya wapi? Ya darasani. Watu wakaweza kupata nini? Utajiri. Sasa Chengdiao anasema maisha hayo yanaenda kumong'onyoka, yanaenda kupungua, inaenda kushika hatamu ni AI. Akasema, akaendelea kusema katika hotuba yake kwamba akasema anasema ikiwa kazi itakuwa sio ya maana, ikiwa kufanya kazi katika future baadaye, kazi sasa sio ya maana tena, kwa sababu AI imeshika hatamu. Ikiwa kazi sio ya maana, je, kipimo gani jamii itatumia kugawa utajiri? If labor, amesema katika hii hotuba, if labor becomes irrelevant, what will be the metric that society uses to distribute our society wealth? Swali hilo limeuliza, ikiwa kazi itakuwa sio ya maana, je, kipimo gani jamii itatumia kugawa utajiri? Pia akasema AI inaweza kuunda utajiri mkubwa zaidi kuliko hapo awali. Huyu ni dokta anaongea nao, usikute ni wasomi kuliko hata yeye aliyeongea. Hapa Chengdiao walikuwa wanaongea mbele ya wataalam, mbele ya ma CEO, mbele ya ma founders, mbele ya ma developers. Alikuwa akiongea hayo mbele ya hawa watu bila kupepesa macho, bila kumung'unya maneno, akijua kwamba ninaongea nao hawa walioketi mbele yangu hawa ni wasomi kunizidi mimi, ni wasomi walionitangulia, wameanzisha miradi iliyokuwa succeed kuliko hata mimi, wameanzisha vitu ambavyo ni vimegawa utajiri duniani kuliko hata hiki cha kwangu. Kwa hawa ninaoongea nao sio mabongo nyonyo, sio mabongozozo, siongei na bongozozo, siongei na mabwenyenye, naongea na watu wenye uchumi wao wa kifedha, uchumi wao wa physically, naongea na matajiri, naongea na wasomi. Kwa hili ninaloliongea, anayenisikiliza ni mtu ambaye atakaa na kulitafakari. Sasa ameongea hivi Chengdiao Fan, ikiwa kazi za binadamu zitakuwa sio kitu tena, ni kitu gani kitatumika kugawa utajiri?
Katika jamii. Sasa kama utajiri sisi tunapata, angalia, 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 fuatilia hata wewe binadamu wewe hapo unaonisikiliza katika hii voice note. Maisha yako unaishi kwa kutumia nini? Pesa yako unaipata kwa kutumia nini? Usikute pesa yako unaipata unamtumikia mtu mwingine, unatumikia kazi ya mtu ili wewe uweze kupata kipato. Ulipwe nini? Mshahara. Income yako inategemeana na akili ya mtu mwingine. Yaani umeajiriwa kwenye ofisi ya mtu ambaye amekaa amebuni mbinu, akabuni mbinu zake, akaanzisha taasisi yake, akakuajiri wewe. Akaanzisha kiwanda chake, akakuajiri wewe. Serikali wameanzisha sekta zao, sawa? Sijui sekta ya elimu, sekta ya wizara ya afya, sekta ya madini, sijui sekta nini. Ukaajiriwa wewe ni mwalimu, unaenda kufundisha watoto. Hiyo elimu hiyo umeipata wapi? Chuo kikuu au ni certificate, si ndivyo? Umefundishwa, umesomeshwa, sawa, na mhadhiri ambaye amepata hiyo elimu, ukalipwa, ukapewa mkopo na serikali. Kwa hiyo unaitumikia serikali, wanakulipa wewe mshahara kwa kuitumikia serikali, wanakulipa mshahara. Kwa hiyo utajiri wako unategemeana na nini? Na akili ya binadamu, mawazo, uelewa, maoni ya binadamu, wewe upate mshahara. Inategemea na mpaka ufanye kitu, uende kama shamba ukalime, au uajiri watu wakulimie, uweke trekta, ukanunue mbegu, upande, usubirie mvua. Sasa hizo zinaenda kupungua. Kwa hiyo Chengdiao wanasema hayo yanaweza akaenda kupungua, wewe kukaa ofisini, kukaa kwenye gari, kuendesha gari, kuwa pilot, yanaenda kupungua. Alafu anakujaje akasema huenda AI ikatumika kugawa utajiri ambao haujawahi kuwepo hapo awali, akiwa anamaanisha kazi ile ilikuwa inaifanya binadamu ikifanywa na AI, ikifanywa na robot, atazalisha more than human, na faida ikawa kubwa maradufu, mara elfu, mara millions. Utajiri mkubwa sana unaenda kuwa captured by under AI ikiwa wewe tena hautatumika. Akasema hivi pia AI inaweza pia akasema pia AI inaweza kuunda utajiri mkubwa zaidi kuliko hapo awali. Je, utajiri huu unaweza kugawanywa kwa njia ya haki na inayopatikana kwa wote ili kuhakikisha ustawi wa binadamu? Sasa huu utajiri huo ambao utapatikana kwa AI, utapatikana kwa robots, unaweza kumfikia kila mtu, unaweza kugawanywa katika jamii, afu kila jamii ikafaidika kwa urahisi. Inaweza ikafanyika hivyo. Akasema haya ndiyo maswali yanayohusu kila mmoja wetu. Basi haya ndiyo maswali ambayo kila mtu anatakiwa ajiulize. Yaani Chengdiao bwana, aka kadada kametoa vitu huko nyuma vigumu ambavyo watu wameanza kuvifikiria. Hivi kweli AI inaweza kazalisha ikatengeneza utajiri kweli tena zaidi ya sisi tunaotengeneza sasa hivi kivipi? Na kama AI wataweza, sasa itakuweje na itafikiaje watu? Yule aliyekuwepo kule Nanjilinji, aliyekuwepo Seza Kofi, aliyekuwepo kule Nangwanda sijaona, ataona huu utajiri? Aliyekuwepo Nangwanda sijaona, atauona huu utajiri wa AI unavyokuwepo? Sasa Chengdiao akasema hao ni maswali yanatakiwa kila mmoja wetu ajiulize, na haya ndiyo maswali. Na akasema na haya ndiyo maswali yanayohitajika kutatuliwa na kizazi chetu hivi karibuni. Akasema hivi, these are questions our generation Generation. Unajua sio generation ijayo, sio next generation, sio kizazi kijacho. Anavyosema our generation anajizungumzia yeye, yani anajizungumzia kizazi hiki cha kwetu sisi, kizazi cha kina Dr. Nicholas, kizazi cha kina Chengdiao Fan, kizazi cha kina Pioneer mdogo, kizazi chako wewe hapa. Ndio kinatakiwa kitatue hii changamoto, kitatue hii changamoto, ikiwa inamaanisha hayo mambo yanatakiwa yafanyike sasa hivi. Ehe. Anasema and this are the questions our generation needs to figure out very soon. To figure out very soon. And that's where I think blockchain comes in. Na hapo ndipo ninaona blockchain inaweza kuingia. Umeona hiyo hotuba ilivyo? Kaelezea changamoto za dunia kwamba dunia sasa hivi inahitaji watu, inahitaji watu wasomi, inahitaji wataalamu kutengeneza utajiri katika dunia. Asiyefanya kazi na asile, si ndivyo? Sasa utajiri huu inaweza kawa una nini? Una lawama sana. Umefanya kazi hujalipwa na bosi, umefanya kazi umekatwa mshahara NSSF, ukifuatilia NSSF ile ulizokatwa hupewi kwa wakati, umestaafu pesa zako hupewi kwa wakati, na ni pesa zako. Unalipwa mshahara ambao haukidhi vigezo, haukidhi mahitaji yako. Unapewa mshahara, ule mshahara mtu anayelipwa maskini ya Mungu analipwa kwa ajili tu ya kusurvive siku 30 asife, lakini ule mshahara 100% watumishi mishahara wanaolipa haiwatoshelezi kufanya extra nje ya chakula, nje ya mavazi. Mshahara unaolipwa na serikali kamwe huwezi kujenga nyumba, huwezi kununua baskeli. Mshahara unaolipwa na serikali, wewe mwalimu, wewe dokta, wewe polisi, sijui wewe nani, huwezi ukamsomesha mwanao international school, huwezi. Na ndio maana 99.99% ya watumishi wanakopa benki waweze kufanyaje? Kuanzisha miradi. Yaani mtumishi ni mwalimu, lakini ana duka, ana mifugo, sijui ana shamba, ana saluni, sijui amekopa hela, ameanzisha biashara. Yaani hiyo biashara aliyoanzisha, hajaanzisha biashara kwenye ndani ya ule mshahara wake analipwa kila mwisho wa mwezi. Hapana, lazima akakope kwanza, ajenge, anunue kiwanja, ajenge. Hawezi akameki ule mshahara wake akanunua kiwanja akajenga nyumba. Kama atafanya hivyo, nyumba itaisha, atakuwa amesha staafu, anadaiwa kuweka bati. Ule mshahara unalipwa na serikali ni ile wewe ununue chakula uishi, mtoto wako asome shule za St. Kayumba. Mshahara unaolipwa huwezi ukampeleka mtoto wako senti fulani. Kwa sababu gani? Kwa mwezi kule itahitajika upeleke 300,000, 400,000. Mshahara unaolipwa ni 800,000, 500,000. Hujakula kwa mwezi, hujaumwa, hujaweka bando, hujapanda bodaboda kwenda kazini. Jamani, huu mshahara tunaolipwa jamani na serikali si kwa ajili ya kujikwamua katika maisha. Sasa Chengdiao wameshafuatilia akaona human labor wanateseka. Sasa AI watakuja kutengeneza utajiri, kugawa utajiri, kugawa utajiri, kugawa utajiri ambao haujawahi kugaiwa hapo before. Kwa njia gani? Maswali yao jiulize, lakini yeye akawa tayari ameshajiuliza, akaja na majibu mbele za wataalamu, akasema hapo ndipo napoona blockchain comes in. Blockchain technology ndipo inapoingia. Sasa utajiuliza, blockchain and AI how comes, itakujaje kutengeneza utajiri wa dunia, kutengeneza utajiri wa jamii, utakujaje?
Je, unataka kujua? Fuatana nami Pioneer Mdogo katika voice note ya tatu.